Wa amma atharu al-ikhtilafi fi masalati ta'arudh al-'am wal khas, na ama athari ya tofauti za wanazuoni katika masala ya kugongana kwa am na khasi, fa mithalu, mfano wake ni huu ufuatao. Nisabu zakati zuru'i, kiwango cha zaka ya nafaka, wa thimari, na matunda. Tunajua kwamba katika mlango wa zaka kuna aina kwa aina za mali ambazo zinatakiwa zitolewe zaka, ikiwemo nafaka kama vile mpunga, ngano, kunde, maharage, mahindi, mtama, hivi vinatolewa zaka. Wathimari, na matunda, ingawa kwenye matunda wengi wamesema ni tende na zabibu, lakini wako waliochukua mapana zaidi wakaenda na matunda mengine mbalimbali wakaingiza. Hasa lakini yanatolewa zaka kwa kiwango maalum, sio kwamba ukipata tu utoe tu zaka tu, kuna viwango maalum. Fa Abu Hanifa, basi Abu Hanifa mwenyewe katika dhehebu lake, na mnaona kila tukienda kwenye usul fiqh unakuta mara nyingi Abu Hanifa anakuwa kando kirai, anakuwa peke yake, alafu wale wengine watatu mara nyingi wanakuwa pamoja, Maliki, Shafi na Hanbali. Na nimewahi kusema sababu zake ziko nyingi. Moja kubwa ni kwamba Maliki kamfundisha Shafi na Shafi kamfundisha Ahmadi. Kwa hivyo hapa kuna mlolongo wa mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi wa mwanafunzi. Wako watu watatu kwenye line moja hapa. Maanake Ahmadi kasoma kwa Shafi na Shafi kasoma kwa Maliki. Kwa hiyo Maliki ni mwalimu, Shafi ni mwanafunzi, lakini halafu naye Shafi akamfundisha Ahmadi ambaye sasa ni mwanafunzi. Na tumesema mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi wa mwanafunzi ambaye ni Ahmad. Mwanafunzi wa mwanafunzi, mwanafunzi wa pili ni Shafi, na mwalimu ni Maliki, mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi wa mwanafunzi. Sasa hao watu watatu wanakuja katika mlolongo mmoja mara nyingi wa rai, si mara zote lakini mara nyingi. Alafu yule Abu Hanifa hayumo katika mlolongo huu, yeye yuko peke yake na katangulia wa mwanzo, na kipindi chake ni kipindi ambacho hadithi hazijakuwa zimekusanywa kwa wingi. Kwa hivyo ametumia rai sana katika maeneo mengi, mpaka wengine wakamuita imamu ahli rai. Kwa hiyo kuna maeneo akafanya vizuri sana na kuna maeneo anatofautiana na wenzake, na yeye ni mwanachuoni mkubwa. Sasa yeye Abu Hanifa kwa mtazamo wake, lam yashtarit nisaba fima akhrajathu al-ardhi, hakushurutisha kiwango maalum katika kilichotolewa na ardhi, yani mazao na chochote kinachotoka ardhini, hakuweka kwamba mpaka kifikie kiwango fulani ndio kitolewe zaka. Yeye anasema unachovuna tu tolea zaka, unachovuna we. Hata ukivuna mpunga gunia moja toa zaka, nusu gunia toa zaka, pishi moja toa zaka, unachokivuna. Hana kiwango maalum cha kwamba uvune kiwango hichi ndio uanze kutolea zaka. Ana yale mawili tu, ikiwa umetegemea umwagiliaji wa Mwenyezi Mungu, mvua au mito ikifurika ikamwaga mle ndani, una kiwango chako cha kutoa, na ikiwa ulikwenda kumwagilia maji wewe mwenyewe una kiwango chako cha kutoa basi. Lakini umevuna kiasi gani, ye hajali, utoe tu zaka kwa chochote utakachovuna. Ndio alipopita yeye mtazamo wake. Washtarata as-sahibani, na wakashurutisha wale wenzake wawili, huyu Abu Hanifa kama nilivyokuambieni, Muhammad na Abu Yusuf. Ukisikia sahibani kwa upande wa Abu Hanifa, maana yake Muhammad na Abu Yusuf. Hao ni watu wawili walioshika nafasi baada ya kufa mwalimu wao Abu Hanifa. Hawa kidogo wamelegeza misimamo ya mwalimu wao, wanakuja kuingia upande wa jamhuri. Na ndio maana unakuta katika madhhabi ya Hanafi wakitaka kupatana na madhhabi nyingine wanamchukua sana Muhammad na Abu Yusuf, kupunguza makali ya tofauti baina yao na madhehebu nyingine, wanasogea karibu. Hawa wawili hawa waljamhur na wanazuoni waliobaki walio wengi ambaye ni Maliki, Shafi na Ahmadi katika Sunni wameshurutisha nisaba, lazima pawe pana kiwango maalum cha mavuno. Hutoi zaka tu kwa kila unachovuna mpaka kifikie kiwango maalum. Nisab maana yake ni kiwango. Wa huwa nacho kiwango hicho ni khamsatu ausuqin, makapu matano, matano makapu makubwa. Ausuq wasak ni kapu kubwa kama yale makapu ya bakery zamani, tutasema ya kutilia mikate. Wanabeba watu wawili, mmoja anakamata mkono huu na mmoja anakamata mkono ule. Yanaitwa makapu ya hobera.
Ndio zamani sisi tukicheza mchezo mmoja na ukumbuka siku hizi watoto siwaoni. Ubera ubera sarambe. Unakumbuka mwalimu ile ubera ubera sarambe? Alakamatwa mikono huku na huku miguu anapelekwa ubera ubera. Na zamani maneno haya yakitumika sema umekuja askari umemchukua jamaa ubera ubera hapa. Ilikuwa tunasema hivyo. Sasa hivi ukizungumza Kiswahili hicho watoto watakutumbulia macho hivyo. Watoto wetu hawajui kabisa mambo ubera ubera maana yake. Labda nginja nginja wanajua siku hizi. Inya inya. Ubera ubera ilishakufa. Tunalo sisi tu vijana wa zamani na wazee hapo. Hiyo wasak ni kapu lile kubwa. Zamani hata katika majumba yanakuwemo yale. Hata watu wa mashamba wakivuna mpunga wanatia mle. Si nakumbuka nyumbani tulikuwa nalo moja kwa ajili ya kuweka nguo chafu. Shakusha nguo chafu unavua unatia mle. Alafu kile Jumapili asubuhi unaanza kwenda kuchagua nguo zako unafua. Yale makapu makubwa. Bado nafikiri baadhi ya bekari wanayo mpaka leo ya kuwekea mikate. Nafikiri na siku hizi bekari zenyewe za kuni zinakufa. Sasa hivi zinakuja bekari za umeme tu nyingi sana. Na zile za kuni za kutafuta sasa hivi moja moja. Akaisema ni 653 kilogram. Hiyo kafu na ghaini maana yake kilogram. Kaga kigha yani kilogramu hizo ni kg, hiyo ni sasa na kg. Ya kiingia kwa Kiingereza kiandikwa kg ndio hiyo hapo. Lakini 653. Kwa hivyo walipoyapima yale makapu matano wamekuta kilo 653. Bora mtu akubali tu kilo 650. Itakuwa ni gunia 6.5, Kama imepungua kidogo kwa kesi tatizo, Gunia 6.5 kwa sababu gunia wastani ni kilo 100. Kwa hivyo kwa mkulima wewe kamwambie gunia 6.5 za kilo 100 100 zile. Ndio sasa hapo tayari ushakuwa na wajibu wa kutoa nini? Zaka. Sasa kama umelima ukavuna mpunga wako chini ya kilo 650, huna wajibu wa kutoa zaka. Ndio hasa jamhuri wanapopita. Na hawa wanafunzi wawili wa Abu Hanifa. Abu Hanifa mwenyewe anasema tofauti. Yeye anasema chochote utakachovuna tolea zaka. Ikiwa gunia 6, ikiwa nusu gunia, ikiwa robo gunia. Yeye hana kiwango maalum, unachovuna tu toa. Lakini hawa wanasema mpaka gunia 6.5. Ukipata gunia 6 kuja chini huku, manake wewe ni chakula chako cha matumizi tu hicho cha nyumbani, hutoi nini? Hutoi zaka. Zamani wakati kilimo kilikuwa kizuri huku kwetu, mtu ana bonde lake dogo tu anavuna gunia 10 za mpunga. Lakini siku hizi sijui inaruhusu hali watu wa mashamba tuambie, au kidogo na hairuhusu nini, au ardhi inakuwa haina nguvu. Haya bwana. Kuna mabonde mengine huku mashamba wameyakata vipande tu, kila mtu na kipande chake, kila mtu na kipande chake. Haya, twendeni. Kwa hivyo gunia 6.5. Wa manshaul khilafi, na chanzo cha mgogoro au tofauti zao ni taarudhu hadithaini, kugongana kwa hadithi mbili. Wa huma nazo hadithi ya kwanza inasema laisa fi maduna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa, hakuna katika chini ya makapu makubwa matano kwenye tende hakuna zaka. Kwa hivyo Mtume aliposema chini ya makapu makubwa matano hakuna zaka, kaonesha kuwa zaka inaanzia makapu hayo makubwa mangapi? Matano. Na walipokuja wataalamu kuyapima makapu yale kwa kilogram, ndo wakapata hizo kilogram 500, 653. Tumesema lakini kwa wastani tufanye kilo 650, zile tatu uziondoe, fanya 50 tu, 650 ambazo ni gunia 6.5 za kilo 100 100. Tumeelewana vizuri hapo? Hadithi inasema chini ya hapo hakuna zaka. Kwa hivyo kuanzia hapo na kuendelea. Wa hadithi, na iko hadithi nyingine inasema fima sakati samau wal uyunu, kilichomwagiliwa na mbingu na chemchemu, au kana athariyan, au kikawa ni chenye kunyonya, al-ushru, itolewe 1 ya 10. Wa fima suqiya, na katika kilichomwagiliwa bin nadhi, kwa kunyunyizwa, nisfu al-ushri, nusu ya 10, ya 1 ya 10. Tunairudia hadithi hii kwa sababu inataka utulivu kidogo. Fima sakati samau, kilichomwagiwa na mbingu, yani mvua, Shamba lilotegemea mvua, huna juhudi yoyote uliyoifanya wewe ya kumwagilia maji. Umelima, umeatika mwenyewe, si umefanyaje kila kitu, lakini mvua ndio iliyokuja ikamwagilia, sio wewe. Tumeelewana? Waluyun, na chemchemu hii, lakini inakuja katika zile chemchemu ambazo zinajaa maji, alafu yale maji yanakuja yanaingia wenyewe kwenye mabonde. Wewe huna juhudi yoyote uliofanya. Kwa kesi ya Misri ndio kuna mfano mzuri hai. Misri, mto Naili unafurika, unajaa. Sasa wakati wa kujaa wameuchimbia mitaro pembeni njia. Kwa hivyo ukijaa yale maji yanaingia kwenye ile mitaro. Tena wana milango ya kufunga sasa, kama ni mbao au nini, alafu wao wakiona ishajaa wanakwenda wananyanyua, wanachomoa. Yale maji yanapita kwenye ile mitaro yanaingia kwenye mashamba yao. Kwa hivyo yanamwagilia moja kwa moja maji yale ya mto bila ya kuchukua kitu chochote wao kwenda kufanyia kazi. Kwa hivyo ama inyeshewe mvua au mafuriko ya mito au bwawa, ndio hiyo fi masakati sama au aluyun, eh? Au kana atharian, au ikawa ni yenye kunyonya. Yenye kunyonya ni kama hivi unavyoona miembe na minazi. Hakuna mtu anakwenda kumwagilia maji kwenye miembe kwa kawaida au minazi. Ile mizizi yake yenyewe inakwenda chini, alafu inafanyaje? Inanyonya. Na ndio miti mingi mikubwa mikubwa iko hivyo. Miti mingine ya kawaida ndo hasa hizi nafaka nafaka zinahitaji kumwagiliwa, lakini miti mikubwa hata migomba kwa kawaida haimwagiliwi, inanyonya yenyewe. Michungwa ni hivyo hivyo, inanyonya yenyewe kwa mizizi yake, basi ni yenye kunyonya. Al-ushru, patolewe fungu la 10, yani hiyo itakuwa ni 10%. Yani ulichokipata wewe kigawe mafungu 10, fungu moja litoe zaka. Kwa hivyo umepata gunia 10, gunia moja ni nini? Zaka. Umepata magunia 20, gunia 2 zaka. Umepata magunia 30, gunia 3. Umepata gunia 15, gunia 1.5 zaka. Tumefahamiana? Umepata hizo kilo 650 tusema ndo gunia 6.5, basi gunia kilo 65 utoe wewe zaka. Nyie mna mambo ya ulezi kule, mnao ulezi eh? Lakini mnavuna kiasi hicho, gunia 10 mtu anapata ulezi. Tabu eh? Zinazidi kwenye shamba moja. Bwana we, nyie kweli mna ulezi. Haya. Maana huko ni kulea. Kwa hivyo gunia 100 anatoa gunia 10. Gunia 10 atatoa gunia 1, gunia 100 atatoa gunia ngapi? 10 zaka. Lakini hiyo ikiwa akategemea mvua tu na mafuriko ya mito na maeneo mengine. Tumefahamiana eh? Wa fima suqiya bin nadhi, na kile ambacho kimemwagiliwa kwa kunyunyiza. Kunyunyiza kama vile unaitengeneza we mvua sasa. Ndio kuna ile mirashi ya mabuli yale mabirika kama ya kumwagilia kwenye bustani. Anapita mtu anamwagilia ndio ananyunyiza hivyo. Siku hizi ziko za namna nyingi. Kuna moja inatengenezwa kwa umeme, alafu inazunguka kama feni juu. Alafu inarusha maji. Inanyunyiza maji, inatengeneza kitu kama mvua. Inaonekana ile kumwagilia kwa juu ndio bora zaidi. Inakuwa inafanana na ile mvua yenyewe. Na katika nchi zilizoendelea sana kama kwa huku kwetu South Africa katika mambo ya kilimo, na huko nchi za juu Marekani na kwingineko, wanamwagilia kwa ndege. Kwa ndege kabisa, inakodiwa ndege kwenye yale mabawa ndo pamefungwa vitu, inapita inakuwa kama mvua hasa. Hizi siku hizi wana mvua za kutengeneza, hata kwenye michezo hii wanaoigiza, linaweza kuwa lubana tu limepelekwa juu huko, limesimama kwa miguu yake ni kama paa, alafu juu kuna maji yanashuka, watu wanaigiza hapo katikati kama vile wanapigana kwenye mvua. Inachukuliwa kwenye kamera hivyo, unaona jamaa wanapigana kwenye mvua. Hakuna mvua, ni kitu kimetengenezwa tu hicho hapo. Ingepigwa picha juu huko ungeona kwa pana bati hapo linamwaga hayo maji, linanyunyiza. Kwa hivyo kunyunyiza ikiwa kwa helikopta, wengine hata kama trekta makubwa yanapita katikati, alafu yanakuwa na makono yametobolewa, yanapitishwa maji, yananyunyiza. Kwa hivyo zote hizo ni Kutakuwa na gharama zake hapo, kwa sababu ile ya mvua haina gharama, kesha ifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii mnaifanya nyinyi, kuna gharama sasa. Kuna mafuta ya petroli, pengine kuna umeme, kuna mambo ya kuendesha mashine, kuna na mambo kama hata hao watu tutakaowatumia kwenda kumwagilia nao watakuwa na gharama zao. Kwa hivyo ndio nadhi, kunyunyiza. Nisful ushri, nusu ya moja ya kumi, yani ugawe mafungu 10, halafu ile fungu moja ulikate nusu ndio utoe. Ile kule ni ushri, moja ya kumi. Kama una gunia zako 10 utatoa gunia moja. Hii nisful ushri, una gunia zako 10 utachukua gunia moja alafu utaligawa tena nusu, ndio utatoa ile nusu yake, nusu utarudisha kule, sabaki 9 na nusu. Umefahamu nisful ushri, nusu ya moja ya kumi. Ikihesabu unaweza kusema moja ya 20. Inakuwa rahisi zaidi. Unagawa kwa 20 unatoa moja. Na hii ukigawa kwa 10 alafu ile moja unaigawa tena nusu, ndio yale yale tu. Kwa hivyo moja kwa 20 ndio maana yake hapo. Kule ni moja katika 10, huku moja katika 20. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo kwa ajili ya kukumbuka, andika moja, piga mstari chini, andika 20. Na ile kule ni moja, piga mstari, andika 10 chini. Ile moja katika 10, hii moja katika 20. Ikiwa umemwagilia utatoa moja katika 20. Ikiwa hukumwagilia umetegemea tu mambo ya kimaumbile, utatoa moja katika ngapi? Katika 10. Haya ni mambo ya kwenye fiqh, si katika usuli. Huyu anatoa tu mifano humu. Sasa mimi nimeingia kwenye somo la fiqh, ili ni somo si langu kabisa kwa mpangilio hapa. Mimi somo langu ni usuli. Na ingekuwa nafundisha katika chuo ningewaambia rudini kwenye milango hii ya zaka katika fiqh, basi nikapita haraka haraka. Lakini najua hapa na watu wa aina mbali mbali mbali, wengine wana vitabu, wengine hawana vitabu, wengine macho yao hayaoni vizuri, wengine fiqh vile vile haijawakaa. Kwa hivyo inabidi ufanye kazi ya ziada hapa, uanze kuunga mchuzi wa chukuchuku.